Naam, kama bado hujasubscribe na ukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ. Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate faida kwa mti uitwao mshoro. Kama unavyoiona, huu unaitwa mshoro. Na ni mti ambao vitunda vyake shorwe huwa wanakurakula, ndio unaitwa mshoro kama unavyoviona hivi, ndio vitunda vyake. Basi mti huu kwa mimi ninaufahamu kama mshoro, sijui wewe unaufahamu kwa jina gani mti huu kama unavyoona katika video yako. Na ndugu zangu, mti huu una faida zake, una maajabu yake tele kitiba, lakini watu wengi huwa hawaifahamu. Tupate faida kadhaa za mmea huu wa mshoro. Na faida namba moja ya mmea huu wa mshoro ni dawa mujarabu ya nguvu za kiume. Naam, kwa wale ambao wanasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haijalishi umehangaika sehemu nyingi kiasi gani au tatizo lako limekuwa sugu kiasi gani, basi usikate tamaa, tumia dawa hii itakusaidia. Maana wengi washawahi kutumia dawa hii na ikawaletea mirejesho ya 100%. Kwa hiyo usidharau wala nini, tumia na matokeo utayaona. Na katika matumizi yake, manake huu una shina kama unavyoona jinsi unavyoonekana pale, ndio shinani. Kwa hiyo huu una shina pale shinani, utaenda utachimba. Ukishachimba ile mizizi yake utaikatakata, utaiosha. Ukishaiosha mizizi hiyo utaichemsha. Ukishaichemsha basi utatumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 kwa wewe mwenye tatizo la muda mfupi. Lakini kama unajua tatizo lako la muda mrefu limekuwa sugu, basi fanya hivyo kwa muda wa siku 14 na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Naam, ila hapo inategemea na nafasi yako iko vipi. Kama unajua kwamba nafasi huna, basi unaweza ukajaza maji katika chupa lita 1. Ukishajaza unatia, anachemka, atapungua kidogo. Yakishapoa utatia ndani katika chupa hiyo. Ukishatia katika chupa hiyo, basi utatumia kunywa ujazo wa kikombe cha kahawa asubuhi na jioni kwa muda wa siku nilizozisema hapo, kwamba inategemea na tatizo lina muda gani. Kama linaanzia mwaka, basi tumia kwa muda wa siku 17, 14. No, so 17, 14. Lakini kama tatizo lako ni la muda mfupi, basi tumia ndani ya siku 7 na mambo yatakuwa mazuri na hali itarudi kama zamani. Naam, haijalishi umehangaika sehemu nyingi kiasi gani, basi jaribu kutumia mti huu, mambo yatakuwa mazuri. Naam, faida nyingine ya mti huu wa mshoro ni dawa mujarabu ya masuala ya mapenzi. Kwa wale wanaosumbuliwa na masuala ya mapenzi, basi hii ni mwisho. Cha kufanya unatakiwa uyachume majani yake hayo. Ukishachuma majani yake hayo, utayaanika. Ukishaanika majani yake hayo yatakauka. Yakikauka basi utayatwanga, utatoka unga wake. Unga huo ndio utautumia katika masuala ya mapenzi kwa kuchoma asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Lakini inategemea kwamba mwili wako uko vipi. Kama mwili wako uko fresh, inamaanisha hauna nuksi mikosi, basi unaweza ukafanya hivyo. Kama mfano ukachoma leo na leo hiyo hiyo mambo yakawa mazuri, hayo yote yanakuwa yanawezekana. Lakini kama mwili wako una nuksi mikosi, unaweza ukaitumia dawa hii na ukafeli. Maana yake unabidi kwanza uoge dawa za kusafisha mwili ili nyota yako ing'ae zaidi, alafu tumia hii. Unaweza ukatumia ndani ya siku moja mambo yakatiki, siku mbili. Kwa hiyo inategemea na mwili wako ulivyo na manuizo yako yako vipi. Kama manuizo yako unakuwa unayapangilia, inawezekana matokeo ukayaona papo hapo pasipo kuchukua siku nyingi.
Naam, katika manuizo, katika upande wa mapenzi utanuiza, utaanza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bini fulani ni ana mazumuni yangu kutumia dawa hii, we mshoro ni mvuto wa mapenzi, na mimi na kutumia dawa wewe kwa lengo nahitaji kumvuta fulani bini fulani avutike, anipende, ashawishike, wala asile wala asinywe wala asifanye chochote wala asikae kwa raha, basi awe ananifikiria mimi tu popote alipo na aanze kunitafuta kwa aina yoyote ile. Basi unapotumia dawa hii upaswi wewe kumtafuta yeye, ndio atakutafuta wewe na itajibu kwa haraka zaidi, kwani dawa hii zaidi inakuwa hairembeshi. Kwa hiyo katika masuala mapenzi hapo kuna mambo mengi. Kuna wengine wametelekezwa, kuna mwingine anataka mwanamke lakini mwanamke anabaki kwenye misimamo yake ile ile ya ugumu ugumu. Kwa hiyo kuna vitu vingi hapo. Kwa hiyo utatumia tu na mambo yatakuwa mazuri, na mambo yatakuwa mazuri kabisa, na utaiona maajabu ya dawa hii. Na pia vile vile dawa hiyo ni mvuto wa kupata kazi kwa wale ambao wana certificate zao wana apply katika masuala ya kupata kazi, lakini wapi, basi unaweza ukatumia hiyo kwa lengo hilo. Naam, hapa kwanza unatakiwa uhakikishe mwili wako usiwe na nuksi mikosi, manake uwe fresh, alafu ndo unatumia dawa hii. Kama una nuksi mikosi, manake unabidi uoge dawa za kusafisha mwili. Baada ya hapo ndio utumie mvuto huo kwa lengo la kupata kazi. Utaanza kutaja jina lako, alafu utanuiza malombokezo yako, utatumia kuchoma asubuhi na jioni kwa muda siku 7. Basi kama ulipeleka sehemu mbalimbali vyeti vyako, basi utashangaa mambo yanatiki, au ukipeleka sehemu yoyote utashangaa mambo yanatiki. Na kwa hiyo tumia, usidharau, na matokeo yake utayaona ya 100% kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Na pia vile vile wale wanaotaka kukidhiwa haja, kusikilizwa, kuthaminiwa zaidi, pia vile vile wanaweza ukaitumia mvuto huu au dawa hii katika masuala hayo na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Kitu kikubwa kinakuwa kinatofautiana ni manuizo. Manuizo ndio yanatofautiana. Kwa hiyo tumia na mambo yatakuwa mazuri. Kwa wale ambao upendo kazini, kupandishwa cheo, basi cha kufanya katika upendo kazini utatumia hiyo. Kwanza utatumia kuoga dawa kwa lengo la kufufua nuru ya nyota yako kama imefungwa au imefifia, kishawaka, tumia hiyo, mambo yanakuwa mazuri. Baada ya hapo ndio utatumia kwa mvuto kwa lengo la hiyo nyota yako kung'aa zaidi, ndio utafanya hivyo. Baada ya hapo, katika kipengele cha kupandishwa cheo unabidi uyapate majina ya bosi, ndio utafanya hivyo na utafanikiwa, tena utafanikiwa zaidi. Kwa hiyo mmea huu katika mapenzi, katika masuala yote ya mapenzi inaingia, ila kikubwa ni manuizo tu ndiyo yanakuwa yanatofautiana. Kwa hiyo popote unavyoiona dawa hii, utakiwi kuidharau, chuma itumie na itakusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Tumia na mambo yatakuwa mazuri. Na pia kwa wale wenye matatizo ya kizazi tumia dawa hii, maana kuna wengine utakuta watoto hawapati, wanakuwa na matatizo ya kizazi, basi tumia dawa hii na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Cha kufanya utakiwa uchimbe mizizi ya mti huu. Ukishachimba mizizi hiyo ndio utaitumia wewe kuchemsha asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na mambo yatakuwa mazuri zaidi na ujauzito utashika. Kwa hiyo popote ulipo, kama unavyouona hapa na kama hujauona vizuri mti huu, basi unaweza ukanicheki WhatsApp au ukatoa maoni hapo chini, nikakupa namba ya WhatsApp, nikakutumia picha mbalimbali za mti huu WhatsApp. Lengo usadikike, matatizo yako yaweze kuondoka kirahisi zaidi. Na pia faida nyingine ya mmea huu ni dawa mujarabu ya ugonjwa wa sukari. Kwa wale wanaosumbuliwa na ugonjwa huu, basi cha kufanya unatakiwa uchimbe mizizi yake ya mmea huu. Ukishaichimba mizizi hiyo utaitumia kuichemsha asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Unaweza ukachemsha mfano asubuhi, ukachemsha ukatia labda maji glasi kubwa ile. Ukishatia glasi kubwa ile asubuhi, kishachemka inapungua, yakibaki nusu unaipua, ikishapoa unakunywa. Mizizi unaenda kuhifadhi ya sufuria, kama ukitaka kuitumia unaitumia, lakini kama ukitaka kuhifadhi humo ndani ya sufuria hiyo hiyo uliyochemshia sio mbaya.
Baada ya hapo jioni utafanya hivyo hivyo mpaka siku 7. Lakini kama huna nafasi, basi utajaza maji tu, ila mizizi iwe mingi, maji kama lita 1 utachemsha mpaka ikishabadilika badilika rangi, utatia katika chupa hiyo, utatumia kunywa kidogo kidogo na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Pia kwa wale wenye tatizo la pressure, kuna wengine wana matatizo ya pressure, pressure ya kupanda. Kama unataka ishuke, basi cha kufanya unatakiwa mizizi yake hiyo unabidi uichemshe na unywe, na mambo yatakuwa freshi na pressure hiyo itashuka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwani dawa hii huwa hailembeshi bali inakuwa inajibu papo hapo. Kwa hiyo ustahiki kuidharau kabisa, tumia na mambo yatakuwa mazuri. Hapo katika matumizi unatakiwa utumie kwa muda wa siku 7 na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Naam, kuna wengine utakuwa wanakuwa wanahisi kutembea kwa vitu mwilini. Wengine wanahisi hivyo vitu vinatembea mwilini. Kwa wale wanaohisi kutembea kwa vitu mwilini, basi cha kufanya mizizi yake hiyo ndio unatakiwa uichemshe unywe. Inategemea tatizo lako lina muda gani. Kama tatizo lako ni la muda mfupi, basi unaweza kutumia tu hata ndani ya siku 7 mambo yatakuwa freshi. Lakini kama tatizo lako kwamba unalijua la muda mrefu, la miaka mingi, basi tumia kwa muda wa siku 14 mambo yatakuwa mazuri zaidi na vitu hivyo vitaondoka kwa 100%. Na pia vile vile dawa hii ni mujarabu kabisa kwamba ni kinga ya shamba, kinga ya shamba kwa wale ambao wanahitaji kudhibiti shamba lao dhidi ya wachawi, wasiweze kuyazuru hayo mazao wanayolima au kuyachukua. Pia unaweza kutumia mmea huu katika kipengele hiko na mambo yakawa mazuri. Cha kufanya unabidi katika zile pembe za shamba unabidi uweke dawa hizo na mambo yatakuwa mazuri zaidi na watu fanikiwa kuyazuru mazao yako hayo na kadhalika. Pia vile vile mmea huu ni kinga ya nyumba, kwa wale ambao katika nyumba utakuta hawalali vibweka kila aina, basi cha kufanya unatakiwa mizizi yake hiyo uitoe unga. Ukishaitoa unga mizizi hiyo ndiyo utaitumia weye katika kipande cha kuidhibiti nyumba yako dhidi ya hao wachawi.